Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika B5 Sports. Jina langu ni Hamza Fumo. Nyuma kamera tunaye Samiri Wanaman. Mwenzangu ni Sawa ya Dede Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa, na kubwa tunaangazia vikosi vya Simba na Young Africans ambavyo tayari vimetua jijini Dar es Salaam. Young Africans akitua juzi na Simba Sports Club akiwasili jana jioni. Timu zote mbili zilikuwa katika heka heka za ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba Sports Club ameambulia sare ya goli 2-2, goli la pili dakika za jioni kabisa, Clatous Chama mwamba wa Lusaka akiwazawadia Simba bao hilo ambalo lilisaidia kuifanya kuambulia sare hiyo ya goli 2-2 dhidi ya Power Dynamos nchini Zambia. Lakini mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Merreikh, Young Africans ameondoka na ushindi mnono, unaweza kusema hivyo, wa goli 2-0, na hivyo timu zote mbili zimewasili hapo jana na juzi na jana, kwa maana ya Simba Sports Club hapo jana na Young Africans juzi, na tayari zipo kambini kujiandaa na michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Young Africans itashuka katika uwanja wa Chamazi pale siku ya Jumatano kumkabili Namungo FC. Namungo ambaye ana huchu wa kupata matokeo, lakini Young Africans wameahidi katika mchezo huo kutakuwa na surprise dakika ya 12, hasa wakiwapongeza mashujaa wao ambao wamesafiri kuelekea Ndola, kuelekea Rwanda, Kigali kule kwenye mchezo huo. Na Simba Sports Club yeye atashuka uwanjani katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara naye pia. Yote kwa yote, baada ya hapo ligi kuu kwa maana ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika itaendelea mwishoni mwa mwezi huu na mwanzoni mwa mwezi wa 10, kwa maana ya Young Africans mwishoni mwa mwezi huu kwa maana tarehe 30 pale, na Simba Sports Club Oktoba 1 kwa maana mwezi ujao watamenyana na timu hiyo kutoka Zambia. Mwenzangu kama nilivyokujuza hapo awali ni Saadede Chumvi ambayo tunajaribu kuangazia hapa kadha wa kadha yaliyotokea ndani ya weekend hii huko ugaibuni kwa maana ya timu zetu hizi, na baada ya kuwasili, je, matumaini yapo ya kusonga mbele Saadede?
Matumaini yapo. Kwanza lazima tuanze na Young Africans ambaye amekuwa katika kiwango bora sana, alikuwa bora sana katika mchezo ule wa ugenini, aliwatendea haki mashabiki wao waliosafiri hapa kwa idadi kubwa katika mabasi yale tunasema makosta yale kwenda kuanikiza ushindi, na namna ambavyo Young Africans ilikuwa inacheza, unaona ni timu kabisa ambayo ilikuwa ina malengo, ina target ya kupata kitu fulani. Wamecheza vizuri sana kwa kujituma. Angalia namna ambavyo timu ilicheza dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ilikuwa inacheza, unaona kabisa ilikuwa ina hali ya kupambana na walistahili kupata mabao yale mawili. Manake kama wangekuwa makini tu baadhi ya wachezaji, mfano kama Clemence Mzize kuweza kutumia nafasi ambazo alipata, lakini unamwona Stephane Aziz Ki kuna mipira kama miwili alipaisha. Kwa hiyo nadhani walideserve kwanza kupata ushindi, lakini pia walicheza vizuri sana. Wachezaji unaweza kuona mwalimu alianzisha wachezaji wengi ambao tunaweza kusema labda ni mchezo wao wa kwanza sasa ule mgumu rasmi kabisa, kwa maana unasema hii ni timu ambayo yenye ushindani ukiacha ile hatua ya awali, kwa sababu sasa hivi unaanza kukutana na zile timu ambazo zina vipimo vyako. Mtazame mtu kama Pacome Zouzoua kucheza dakika zote, lakini unaona namna ambavyo alikuwa anacheza, anajituma, anarudi mpaka kukaba, lakini pia alikuwa anatengeneza mashambulizi, ushirikiano wake na Stephane Aziz Ki. Angalia Stephane Aziz Ki naye alikuwa anatengeneza mashambulizi, alikuwa anarudi kukaba, lakini muangalie Max Nzengeli. Yaani ukiangalia kikosi cha Yanga hakuna star, yaani kwa maana unasema labda timu inamtegemea huyu ili iweze kupata ushindi. Kwa hiyo ni jambo zuri, unaona alikosekana Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini angalia partnership ya mabeki wa Young Africans kwa maana Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, lakini Yao pamoja na Lomalisa walitulia. Ndio maana unaweza kuona hawaja concede goli katika ule mchezo, sio kwamba ilitokea tu kwa bahati mbaya. Tazama katika mchezo ule unaona Merreikh walikuwa bora kwa maana walikuwa wanafika sana mwilini, walikuwa very tough. Kwa hiyo lakini Yanga walikuwa nao wameongeza hali ya upambanaji na wakaweza kuibuka na ushindi. Lakini nikizungumza kwa upande wa Simba, ukiacha tu labda kwa nafasi ambazo wamepata, wamewadisappoint mashabiki zao kwa namna walivyocheza hasa kipindi cha kwanza.
Tuseme katika misimu mitatu hii hapa au minne, katika tuseme hizi mashindano ya ligi ya mabingwa, Simba alikuwa na kiwango kibovu sana juzi, hasa katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili baadaye walikuwa bora sana, timu ilirudi kidogo, unaona shape wanashambulia. Kipindi cha kwanza timu ilikuwa haieleweki inacheza vipi, imekatika, kila mtu anacheza kivyake. Lakini katika kipindi cha pili baada ya kuingia Fabrice Luamba Ngoma, unaona timu inaanza kuflow kwa sababu alikuwa anapiga pasi za kwenda mbele. Fabrice unajua ni kiungo, aina ya kiungo ambaye ana maintain mchezo. Kwa ali maintain mchezo, akawa anafanya wakina Chama wana flow, na uliweza kuona kuingia kwa mtu kama Jose Miquissone kidogo iliongeza hali ya upambanaji, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kama Onana alikuwa anafanya tunasema vile vitu vya kitoto, mimi naweza kusema, kwa sababu aina ya mchezaji ambao Simba wana na target zao, wanasema wanataka labda wafike nusu finali, unatakiwa uwe na wachezaji wakomavu, wachezaji ambao wanajua kutumia nafasi. Kwa maana Onana anatakiwa aonyeshwe video za mtu kama Emmanuel Okwi kwamba watu katika michuano kama hii wanafanya kitu fulani, kwa sababu anacheza winga, ana uwezo wa kukaa na mpira nini, lakini sometimes anapiga chenga ambazo hazina faida. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa ufanye maamuzi ya kikubwa, kwa sababu upo kwenye mashindano ya wakubwa. Uwezi. Lakini Jean Baleke naye pia aongeze umakini, kwa sababu huwezi ukapata nafasi nne na ukashindwa kutumia. Kwenye michuano kama ile unaona dhidi ya Wydad Casablanca hapa Dar es Salaam, Simba walipata nafasi nyingi lakini hawakutumia. Walivyoenda kule wamefungwa goli moja, wameenda mpaka penalti wakatoka. Manake michuano kama hiyo, nafasi kama hapa, manake wangetumia labda wangepata goli tatu. Manake Simba tunazungumzia msimu wa mwaka jana wangeweza kucheza hatua ya nusu finali. Lakini kosa lile lile ambalo liliwatafuna msimu wa mwaka jana litakuja kuwatafuna msimu huu, kwa sababu watacheza michuano ya African Football League ambayo inatarajia kuanza dhidi ya Al Ahly. Sasa kama wachezaji unapata ambao wanacheza vile katika kiwango kibaya, wana uwezo wa kuruhusu mashambulizi kama vile ambavyo unaona Simba wanaruhusu sana mashambulizi, na ndio maana unaweza kuona kuanzia kwenye ligi tayari washaruhusu mabao dhidi ya Mtibwa waliweza kuruhusu mabao mawili. Utaona dhidi ya Power Dynamo wameweza kuruhusu mabao mawili. Maana hapo kuna shida tofauti na wenzao Young Africans. Young Africans wamecheza michezo mpaka sasa hivi, michezo yote jumla waliocheza wamecheza michezo 6, wamefungwa magoli 25, wamefunga magoli 25, wameruhusu goli moja. Manake ukifanya uwezekano katika michezo labda tu ambao watacheza hata katika ligi, uone Young Africans labda anaweza akacheza michezo 15 akafungwa labda goli moja au magoli mawili, kwa namna ambavyo mechi zao zinaenda. Kwa hiyo wanatakiwa waongeze umakini katika defense line yao. Lakini kuna kitu ambacho mimi najiuliza. Simba wamesajili wachezaji wengi sana, especially wadogo. Kwa nini mwalimu anakuwa labda hawaamini au kwa kucheza? Kwa sababu unaona kwenye michezo kama hii hapa, sometimes unaona labda Kapombe alikuwa anasumbuliwa na yule winga ambaye alikuwa anacheza naye. Manake mwalimu kama kwenye mchezo kama ule unambadilisha, manake aje acheze labda David Kameta Duchu au kwa maana kumuingiza Israel Mwenda ili waweze kusaidia, kwa sababu ni wakati wa kuamini vijana. Young Africans wanafanikiwa kwa sababu ya jambo moja, Hamza Fumo, kwa sababu utaweza kuona katika michezo yao wanafanya rotation sana ya vikosi. Haimaanishi kwamba mtu labda ukimpanga nje au usikompanga labda anakuwa ni mbaya au ni nini, ni kuweza kuamini na kuweza kuwapa watu, kwa sababu wao ni wanadamu mwisho wa siku, wanahitaji kupumzika. Wametumika katika misimu mingi, kwa hiyo wanahitaji kupata muda wa kupumzika zaidi. Na unaweza kugundua, ndio maana hata mwalimu wa national team aliwaacha mafubeki wa Simba, sio kwa sababu tu labda hawana viwango, hapana, lakini mwalimu anahitaji intensity ile hali ya juu, kwa maana ya kukaba na kushambulia. Unaweza kuona Young Africans sasa hivi kacheza yao yao, lakini katika michezo ya nyuma labda dhidi ya Asas alicheza Kibwana Shomari. Kwa hiyo manake mwalimu anatoa nafasi. Unaweza kuona labda kwenye mechi zile nyingine alicheza Jobu, alicheza labda Mwamnyeto. Mwamnyeto kakosekana, kacheza Jobu na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo Simba wanahitaji kuvirekebisha mapema kabla ya mchezo wa marejeano dhidi ya Power Dynamo.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unaangalia kipindi 1B5 Sports na ni Isa Dede huyo chumvi ya mawe akijaribu kututadavulia yale yaliyotokea weekend hii. Lakini Isa Dede, nakumbuka Simba Sports Club walikaa tarehe takribani siku 30 bila Ya kupata mchezo wowote tafu kabla ya kukutana na Power Dynamos, kwa maana kwamba kulikuwa kuna break fupi hapa, lakini wenzao Young Africans walikuwa na michezo, unajua michezo ile preliminary ile ambayo walikuwa wakicheza, wamekutana na timu wakacheza Chamazi pale na nadhani umeweza kuona. Kwa hiyo walikuwa tayari wapo katika rhythm ya katika kiwango chao, lakini pia hata Power Dynamos ambao tunawazungumzia, wao kwenye ligi ya kwao walikuwa wanaendelea kucheza, kwa maana kwamba walikuwa tayari wapo kwenye mfumo mzuri, ukiwalinganisha na Simba Sports Club ambao takriban siku 30 walikuwa wamekaa bila ya kucheza, na mpaka mwalimu akaomba mechi kwamba bwana, sasa tunaomba mechi hata za kirafiki mbili tatu, ili tusikutane na Power Dynamos.
Reason. Kwa hiyo wewe Hamza Fumo unataka useme kwa maana wewe hapo unataka kusema kwa maana Simba labda akucheza vizuri kwa sababu hakupata michezo mingi.
Kwa maana hiyo sasa ninataka kusema kwamba ukiangalia ile game katika mchezo wa kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni kama vile Simba walikuwa wanajitafuta katika kuhakikisha damu inachemka na wanakuwa wanarudi kwenye mfumo, ili katika kipindi cha pili tumeona mabadiliko yalivyofanyika na tumeona wachezaji baada ya damu kuamka wameonyesha mchezo mzuri na mpaka kupata matokeo ya sare. Inawezekana katika kipindi cha kwanza ilikuwa ni kutokana na kukosa ushindani katika mechi ambazo wamecheza na sijui na kina Kipanga mpiga goli 6 tofauti na Power Dynamos.
Lakini watu wanauliza hapo hapo hata Merek ambaye amecheza na Young Africans hajacheza kwa maana mechi za kiushindani kwa muda mrefu, naye alikuwa anacheza mechi ambazo tena alikuwa anafungwa ambazo za kule nchini Rwanda za kirafiki, lakini amempa mechi kweli, amempa mechi ngumu Young Africans. Unapokuwa unasema hivyo huoni kama Simba tu atakuwa kuna matatizo? Manake tangu msimu huu ulivyoanza mashabiki wao hawavutiwi na mpira ambao wanacheza, japokuwa wanapata matokeo Hamza.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tatizo ni matokeo ama tatizo ni aina ya mpira ambao unachezwa na Simba, sio ule ambao umezoeleka mpira biriani? Tatizo ni nini?
Aina ya mpira ambao wanacheza Simba Sports Club, tazama katika kipindi cha kwanza. Kama unaweza kucheza mpira ule unakutana na tunaweza kusema Al Ahly, inakuwaje? Nini kinatokea? Kwa sababu tunaangalia aina ya target zenu ambazo mmejiwekea, malengo yako. Hata wewe Fumo unaweza ukasema bwana, mimi nina malengo ya kununua gari msimu huu. Lakini tunaangalia labda sawa una kipato fulani. Sasa tunaangalia Fumo anasevu vipi kuhakikisha anatimiza malengo yake kwenye kutimiza ile ndoto yake. Lakini tunagundua Fumo una matumizi mabaya ya kipato chako, ndicho watu wanachoweza kusema bwana, huyu kutokana na malengo yake ya kununua gari msimu huu hawezi kununua gari kwa sababu anatumia vibaya pesa zake, afanye kusevu vizuri. Sio, umeelewa? Ndio the same na Simba. Simba malengo yake ni kuhakikisha anafika nusu finali. Sasa hivi kuna taarifa ambazo jana niliandika story, kuna za ndani kabisa huko, kuna kiongozi bali wamesema bwana, wamempa mechi moja Robertinho. Kwa sababu gani? Yani amekalia kuti kavu, asikofuzu hatua ya makundi. Unaona sasa, manake kutoka kwenye, kwa sababu mnaanza kuweka, yani ukikosa ugali labda na mboga unaanza kusema hata ugali na chumvi nikipata fresh, kwa sababu unaanza kuona option, unashindwa kufikia katika yale malengo. Lakini Simba kutokana na kikosi ambacho wamekisajili sasa hivi, wamesajili wachezaji wengi bora, wamesajili wachezaji wenye profile kubwa. Kuna makosa ambayo mimi naweza nikamlaumu mwalimu, lakini kuna makosa ambayo mimi nawalaumu wachezaji wenyewe.
Kabla hatujafika kwenye nafasi ya kocha Robertinho, mtazamaji wa Bongo5 TV, tunajaribu kujadili hapa michezo ya weekend hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos nchini Zambia, lakini pale Kigali kulipigwa Young Africans akiwa mgeni, lakini ni kama mwenyeji hivi, aliutawala mchezo ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa maana mashabiki dhidi ya Al Merreikh ya Sudan, na matokeo yakafahamika hivyo. Hivi tunavyozungumza ni kwamba hizi timu zina takriban kama wiki mbili hivi za kujiandaa kabla ya kukutana tena. Kabla ya kumzungumzia nafasi ya kocha Robertinho, unadhani kwa mchezaji mmoja mmoja wa Simba Sports Club walitimiza majukumu yao? Kabla ya kuzungumzia kocha, huenda kocha alifanya kila lililowezekana na uwanjani sasa ni nafasi ya wachezaji kuonyesha kile walichofundishwa katika mazoezi. Sasa kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana tumeshuhudia Baleke akikosa nafasi karibia 3-4, tumeshuhudia Saido Ntibazonkiza akikosa nafasi.
Mimi kifupi nachoweza mimi kifupi Hamza Fumo, wakati natazama ule mchezo wachezaji baadhi wa Simba hawajitumi. Na unajua kwa nini hawajitumi? Unaweza kuona mchezaji anaweza akakosa goli Ana smile yani hata ajutii, yani kwamba ile kusema nimetazama ile mechi, nilikuwa nazitazama zote mechi mbili, kuna goli anakosa Aziz Ki kuhangaika, unaona ile come on, yani yeye mwenyewe tu, yani kwa maana kile kitu anakijutia, lakini mchezaji anakosa goli anaanza kucheka. Sisi wakati tunacheza mpira unafundishwa kabisa, yani kuna vitu wewe unaona mwenyewe kinakuumiza kwanza wewe mwenyewe binafsi kabla ya kumuumiza mtu yeyote mwingine. Kwa hiyo wachezaji wa Simba huoni ile hali ya upambanaji. Mfano, wanaweza wakapoteza mpira, ukakuta wengine wana delay kurudi kuja kwenye kukaba, wachezaji inapigwa pasi kule, ndio unakuja kuwapa kazi wakina Kapombe, wanaonekana labda walikuwa wanafanya makosa, lakini mpira unatakiwa uanziwe juu. Tazama Young Africans akipoteza mpira, wote wanarudi mpaka unamwona Pacome, Aziz Ki, wote wanakuja kukaba, yani hakuna star yani kwenye timu, umeelewa? Kwa hiyo manake kwanza ile self determination ya kila mchezaji, yani kwa maana kupambana. Nataka nikupe ushahidi kabisa wa ukweli kabisa. Tazama katika mchezo ambao wa dabi, Simba ambaye anashinda goli 2. Ule mchezo umeona Simba kabisa walienda kwamba tunaenda kupambana. Nini kilitokea? Pamoja Young Africans kuwa na kikosi bora sana, Simba alidominate sana ule mchezo, walikaba sana, walikuwa wanashambulia wote, wanarudi wote.
Kwa maana dabi ipi? Maana dabi juzi tumeshuhudia ya Tanga au?
Dabi, achana dabi ya Tanga, dabi ambayo ya msimu uliomalizika Simba anashinda, Kibu anafunga.
Ah, okay. Ah, okay, anashinda ya.
Utaangalia wachezaji walikuwa wanakaba wote, wanarudi wote, walifanya assignment yao vizuri, walikuwa wanajituma. Young Africans wanajituma sana, wanamwaga sana jasho, wanapambana kwa hali na mali, wanaipambania sana nembo ya klabu yao. Na hivyo mara nyingi sana hata viongozi pale Zungu wakati wanazindua wachezaji mpaka wamekuja wakina Chemalon na nani pale leaders, aliwaambia Simba hatupambani kama Yanga. Ndicho ambacho kilikuja kutokea. Unaweza kuona wachezaji wa Simba hawajitumi, hawapambani kabisa, wamerelax. Sasa hivi mimi nilijaribu kufanya study yangu mbili. Nilizungumza na marafiki zangu ambao wachezaji wakaniambia, nikamwambia bwana, wewe ukutane na Simba na Yanga, timu gani unataka kukutana nao? Wakamwambia Yanga hii hatari, achana na, kwa sababu muda wote kwanza wanakimbia, wanapiga sana pasi, alafu wanakimbia muda wote. Unajua, ogopa sana timu ambayo inakimbia, inapiga pasi afu inakimbia, ni ngumu sana kucheza nayo. Simba inawezekana kukawa na wachezaji mamasta, wana profile kubwa, wanajua, lakini ile hali ya upambanaji ndio kitu ambacho inanyima Simba. Na ukitaka ujue katika kwa ushahidi wa hilo, tazama katika michezo ambayo sita wamecheza Yanga, unaweza kuona sasa hivi washafunga goli 25. Mtu akala 5-5, kala 5-5, kule kala 2, na watu walishindwa tu kutumia nafasi. Maanake kama wangetumia nafasi hata 5 zingeweza kufika, lakini wamefungwa goli moja. Yaani tunacheza pale, tunatazama mechi pale Chamazi, Yanga anacheza na, yani labda alipokuwa anacheza na KMC, KMC kama alifika basi ni mara mbili tena alipiga faulo kufika golini. Yani kuna sasa unajiuliza Yanga itafungwa hata goli kwanza, sio tu kuifunga kwenye mechi, maana kukufunga yenyewe ina uhakika wewe unaweza kupata hata goli moja. Lakini Simba mtu anaweza kuhakika, unaangalia game na Mtibwa wanafungwa magoli ya kizembe, wanaruhusu, umeelewa? Angalia game ya juzi Power Dynamo wanaruhusu magoli ya kizembe. Na kitu ambacho kiliwanyima ubingwa msimu wa mwaka jana ni hivi hivi tu, yani kwamba kuanza wanasema timu itakaa sawa, itakaa sawa, itakaa sawa. Kiongozi lazima awe na kauli ngumu. Mfano mimi ningekuwa kiongozi wa Simba Sports Club, mfano juzi umemwona Engineer Hersi anatoa statement, mchezaji yoyote tutaohisi amecheza chini ya kiwango, dirisha dogo, baba Jeni bye bye. Kiongozi lazima uwe na kauli, kwa sababu hii timu nyuma yake kuna watu wengi. Watu wamesafiri kwenda Zambia, wametumia gharama, wameenda kule kwa mapenzi kwenda kusapoti timu. Mashabiki wana haki ya kupewa kile kitu ambacho wanastahili kupewa, kwa maana labda kupata furaha, kushinda makombe. Ndio maana watu wanaenda kusapoti. Umeelewa? Tena Simba wamekuwa mashabiki wao wapo supportive sana, kwa sababu hawajaweza kufanya labda vizuri katika misimu miwili, lakini hujasikia wakipiga kelele, hujasikia wakiitenga timu, wakiiacha. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wawajibike. Game kama ile wakienda kucheza mechi kubwa, unasema mfano tutaweka labda bonus milioni 500. Mkicheza vibaya kata hata mshahara. Lazima utoe statement kama kiongozi kuonekana una uwajibikaji. Wapo labda mtu unasema unamlaumu labda kocha Robertinho. Mimi sioni sehemu ya kumlaumu kocha Robertinho. Robertinho ameitengeneza timu, timu inaenda kucheza labda katika kipindi cha pili.
Tazama wachezaji, Saido anapata nafasi, clear chance, anashindwa kutumia. Anashindwa Jean Baleke nafasi 4 anashindwa kutumia. Sasa unataka mwalimu nini? Kama zingekuwa nafasi hazipatikani ningeweza kumlaumu mwalimu. Lakini mwalimu ametengeneza timu na timu imepata labda nafasi 7. 2 wameitumia, labda 5 wamekosa. Kosa la mwalimu liko wapi? Kwa sababu mwalimu mimi namwangalia kwenye mbinu, ametengeneza mbinu zake kwamba tuhakikishe tupate nafasi. Kama ulipata nafasi na unashindwa kutumia, kosa la mwalimu Hamza Fumo lipo wapi? Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wachezaji wajitume, waongeze kujituma, wapambanie kwa jasho na damu timu yao. Kama ambavyo wataamua kucheza labda kwenye michuano labda ya African Football League dhidi ya AA, kwa sababu watajikaza na najua watakuwa wamewekewa labda bonus kubwa, watapambana. Kwa hiyo lazima wapambane kuhakikisha kwamba kuna mashabiki nyuma yetu, tunatakiwa tuwape raha.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ndo unajiunga nasi ni B5 Sports, na kubwa tuna mjadala hapa kuhusiana na Young Africans, Simba Sports Club kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ubora wa vikosi vyote viwili. Na Isa Dede, kwa upande wangu mimi na ningependa kufahamu, unadhani kama mfano kwa kikosi hiki cha Simba kilichopo, tukamchukua labda kocha Robertinho akaenda kuifundisha Young Africans, na tukamchukua kocha Gamondi wa Young Africans akahamia Simba Sports Club kuifundisha Simba, alafu ndo zinakutana na hizi timu, kwa maana Simba anakutana na Power Dynamos, Young Africans Simba anakutana na Power Dynamos, Young Africans anaendelea kukutana na yule yule Al Merrikh. Lakini tukawa tumebadilisha na makocha hapa, kwa maana huyu akahamia huku, huyu akahamia huku. Unadhani matokeo yangekuwa namna ile ile?
Yanawezekana yakawa vile vile kutokana tu na namna ambavyo wachezaji wataamua kutekeleza mipango yako au mpango kazi ambao uliamua kuwapatia, kwa sababu katika mbinu za makocha kuna vitu vingi. Kocha unaweza kuwaelekeza, lakini inawezekana labda ni ubora pia wa timu pinzani ambayo ulikutana nayo, hilo la kwanza. Lakini pia yani ile namna ambavyo mpango kazi mwalimu ambavyo aliamua na namna ambavyo anasoma. Ndio maana katika kipindi cha pili Simba aliweza kucheza vizuri na akaweza kupata magoli, lakini pia alitengeneza nafasi nyingi.
Wewe umeshuhudia.
Yanga timu kiujumla, yani kama timu iko vizuri sana, ipo katika kiwango bora sana sasa hivi. Sio tu Tanzania bali ni Afrika. Yanga ipo katika kiwango bora sana. Na Gamondi faida ambayo anaipata kama naifananisha na ile kipindi hicho Barcelona, anafundisha Frank Rijkaard, baada ya kuondoka akaja Pep Guardiola. Kwa hiyo akakuta ile Barcelona bado ipo kwenye lizimu yake. Kwa hiyo alichofanya alikuwa anachomoa mchezaji mmoja anaingiza mchezaji wake, hizo sehemu ambavyo yeye kama kaja na Maxi pamoja wakina Pacome. Kwa hiyo ni wachezaji wenye quality kubwa, lakini wamekuta timu bado ipo kwa asilimia kubwa ni ile ile, ina muunganiko. Kwa hiyo hawahitaji sana muda mwingi, wanaweza kuflow. Lakini mwalimu pia naye kuna vitu vyake ambavyo ameviongeza, havitofautiani sana na kocha ambaye alipita na Nasreddine Nabi. Mwalimu huyo alichoongeza zaidi, unaweza kuona timu haimtegemei mtu mmoja, lakini inapiga pasi za haraka zaidi. Ndio maana unaweza kuona Young Africans katika michezo miwili Nabi msimu uliopita nadhani alifunga kama magoli mawili katika game mbili, lakini katika huyu game mbili za ligi unaweza kuona Gamondi ashampiga mtu chuma 10. Kwa hiyo manake sio masiala. Kwa hiyo mimi nafikiri hata Robertinho angekuja Yanga atafanya vizuri, kwa sababu ni mwalimu ambaye naona ana mbinu, ni mwalimu mzuri. Napenda sana ile aina yake, muda wote mwenyewe anasema yeye ni positive man. Kwa hiyo unaweza kuona hata alivyorudi akasema watafuzu kwa kishindo. Watu wasiwe na wasiwasi, wameona makosa ambayo yalitokea kule Ndola Zambia, watayafanyia kazi na wataweza kufuzu kwa kishindo. Kwa hiyo unaweza ni kuona kocha ambaye anatazama kikosi chake na hata kikizungumzia kikosi chake anakwambia na wachezaji bora na wachezaji wakubwa na tuna kila sababu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kama kocha unaweza kuona yuko sawa, falsafa zake ziko sawa, lakini mimi nafikiri wachezaji tu wewe wenyewe waongeze hali ya kujituma.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unaungana nasi, kama nilivyokuambia ni B5 Sports. Mwenzangu ni Saa Dede Chumvi wa Mawe, tukijaribu kuangazia michezo hii. Unadhani Simba Sports Club bila ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka huyu, Simba haiwezi kufanya lolote pengine bila mchezaji huyu?
Sio haiwezi. Chama ni mchezaji bora kabisa ambaye kwa miaka ya karibuni kucheza katika ligi yetu Mchezaji mzuri, mchezaji unaweza kuona anaitwa katika timu ya taifa ya Zambia, ambayo taifa lina vipaji vingi sana vya soka, wengine wanacheza Ulaya, lakini unaweza kuona Chama anaweza kujumuishwa na kwa ajili ya kwenda kucheza timu yake ya taifa. Lakini kwa kulikuwa na labda Chama, angalia aina ambayo thamani ya mtu inatokana na vitu ambavyo anafanya. Chama anafunga magoli muhimu kwenye mechi muhimu. Simba Sports ambayo anatakiwa labda kufuzu hatua labda ya makundi au anatakiwa kufuzu robo finali, Chama ndio anafunga magoli ya namna hiyo, ndio magoli ambayo yanampa heshima, yanampa hadhi. Angalia juzi Simba Sports wakijua wanaenda sare, namna anachukua mpira anapiga kevu, ule ni uwezo binafsi ambao unasaidia timu, kwa hiyo timu inapata sare ya ugenini, maanake kiujumla ambayo inakuwa ni sare nzuri kwao kwa sababu wao wanapata faida ya goli la ugenini. Kwa hiyo Chama amekuwa katika kiwango bora na nadhani katika wachezaji wa muda wote wa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kama ashiki namba 4 basi ni namba 5. Juzi nadhani amefikisha goli la 17. Wa kule juu wapo wakina Trezor Mputu Mabi, wakina Abutrika, umenielewa? Lakini Chama juzi naye ameweza kufikisha. Kwa hiyo unaona hayuko mbali sana. Pia kuna Mbwana Samatta watatu pale Tanzania unaweza kuona, lakini Chama nadhani ana magoli 17, Samatta ana magoli 19. Kwa hiyo utaona sio mchezaji wa kawaida kuweza kutokea kwenye orodha ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi katika hatua katika ligi ya mabingwa barani Afrika, akishika nafasi ya 5 au ya 4 hapo, manake ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa profile yake.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni B5 Sports, tunajaribu kuangazia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kabla hatujahitimisha mjadala kuhusiana na Simba na Yanga, labda ningemuuliza swali moja tu la kizushi kabla okay, mimi nitaka nikuulize hili swali kwanza.
Au mimi nikuulize wewe sasa. Mimi nikuulize wewe bwana.
Hivi kati ya Power Dynamos na El Merreikh, ipi ni timu dhaifu katika hizi timu mbili kwa namna ulivyoangalia ile michezo? Unadhani kwa sababu inawezekana labda kuna shabiki akakaa akasema wale walikutana na ganda la ndizi ndio maana wakateleza. Wewe unadhani kati ya hizi
Zote mimi ni timu bora. Zote ni timu bora.
current?
Ya current hakuna timu dhaifu. Kwa sababu unaposema dhaifu unatumia kigezo gani? Ukisema dhaifu kwanza lazima useme timu gani. Ukitizama kiwango nadhani Mereki wako juu, Power Dynamo sijakumbuka sawa sawa, lakini Mereki wako juu, Power Dynamo wako chini. Lakini watu wanachojaribu labda kusema labda ni utani tu ambao wanakuwa wanataniana kwa maana kujenga hoja. Mereki bahati mbaya hajapata mechi za kishindani kwa muda mrefu sana zile ambazo zilikuwa hiyo. Lakini Yanga nao wanasema sawa, tumecheza na timu ambayo haijapata ushindani muda mrefu. Nyinyi mlifungwa na timu ambayo inaitwa Jwaneng Galaxy ambayo yenyewe kucheza takriban miezi 7, miezi 8 mpaka 10. Lakini ilikuja kwa Mkapa ikawafunga kule, mliwafunga 2-0, ikaja hapa ikawapiga 3-1 ikawatoa. Kama unaikumbuka hiyo Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza kuona hao wanatambiana, wanasema na nyinyi mlifungwa na timu dhaifu. Lakini tukubali tu Young Africans yupo katika kiwango bora. Lakini sidhani kama alikutana na timu dhaifu. Young Africans alikutana na timu bora kabisa.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, tukiwa tunahitimisha hivyo basi ni kufahamisha tu kwamba kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars tayari kimesafiri kuelekea nchini Ivory Coast kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa AFCON dhidi ya Ivory Coast utakaopigwa Septemba 22. Na kwa upande mwingine tulipata
Ndio fumo. Lakini hapo hapo bwana, mimi nataka nikupe bwana ile pale ya Gospel Penzi kitovu cha uzembe. Imetokea bwana katika klabu ya Fountain Gate Prisons. Mwanadada bwana Mkenya ambaye ameweza kupewa ujauzito na kiongozi wake. Nadhani umeifuatilia vizuri. Umeichukuliaje, umeipokeaje hii taarifa?
Taarifa nimepokea kwa maana kwamba kama ni kweli, maana klabu imethibitisha kwamba ipo katika uchunguzi na wamemsimamisha kazi mfanyakazi wao kwa kiongozi huyo kwa hilo tukio ambalo anatuhumiwa. Maana ya tuhuma ni kwamba Mpaka mtu atakapokuwa uthibitisho umekamilika tutasema kwamba huyu mtu amefanya kosa fulani, lakini kwa sababu anatuhumiwa na kama taasisi wakaona njia bora zaidi na ya busara ni kumsimamisha muhusika ili kupisha uchunguzi huru.
Watu sasa wanahoji, yani yule ni mtoto wa kike na yule ni mtoto wa kiume, tabu ipo wapi hapo?
Hizi tabu iko wapi ni swali gumu kusema tabu iko wapi, kwa sababu tabu iko sehemu moja. Isa Dede, unapopewa mtoto wa mtu mtunze, haijalishi kwamba umri aliokuwa nao ulikuwa umetosheleza, kwa maana kwamba anaruhusiwa labda kuwa kwenye mahusiano pengine. Lakini ukishapewa mtoto wa mtu umtunze, ikatokea alafu miongoni mwa huyo mtoto kuna watoto wengine wa kike wengine hapo hapo, tafsiri ya mtaani ni kwamba taasisi ile haifai kupeleka mtoto wangu pale akaitumikie, kwa sababu kama kuna fulani kapata tatizo fulani au kapata jambo fulani, vipi kuhusu mwanangu?
Na nadhani ndio maana klabu imekuwa imetoka mbele, kwa maana kuonekana imechukulia hatua ili kuweza kusafisha.
Umeona? Kabisa.
Lakini mimi nafikiria kwa sababu nimejaribu kulifuatilia ile sakata nchini Kenya, kuna bado taarifa kabisa kwa maana ya shirikisho, lakini kuna mwandishi amesema yule ni kapteni wa timu ya taifa ya chini ya miaka 17 na kwa yes, na kwa sheria za nchini kwao kukutana na mtoto chini ya miaka 18, umenielewa?
Do.
Si kukutana, na umetumia hapo neno kukutana, manake ni makosa.
Hiyo hata kwetu hiyo ni makosa.
Umenielewa sijui? Yes, ni makosa kwa maana yake unaonekana kiongozi ulimlaghai. Lakini mimi nafikiria hata kwa taasisi hiyo wanasema, mfano yule msichana kwa mfano na huyu kiongozi, mimi nachoona angekuwa na huyu binti, kwa sababu tabu inaonekana kwa taarifa za kule ni kwamba kama kwanza ameukana kiongozi huo ujauzito, ndio tabu nadhani ilikuwa imeanzia hapo.
Nianzie hapo.
Lakini kama angekuwa amekubali, mimi sioni shida, kwa sababu si
Sasa Isa Dede, hamna mtu ambaye yuko tayari kujiingiza mwenyewe sero. Yaani wewe ukishakubali, tafsiri yake ni kwamba umepokea kila litakalokuja kuhusu wewe. Mimi ningeshakubali bwana ujauzito wangu, tafsiri yake ni kwamba huyu nimemwambia anaweza akakubaliana na mimi, lakini akienda kumwambia mwenzie akamwambia tusimwachie huyu, tulale naye huyu, sikakubali mwenyewe, tulale naye, tule naye sahani moja. Mwisho wa siku unajikuta ehe.
Miaka 14 jela.
Sasa ni bora sisemi kwamba ukatae, lakini kama unahisi hujahusika, una haki ya kukataa kuliko kukubali. Sasa na hivi vitu kwa sababu vipo, na nadhani uchunguzi unaendelea, na nadhani wanaweza wakafika mbali zaidi hata kwenye mambo ya mambo.
Mimi ningekopa mimi bwana, mimi ni kweli ujauzito ni wa kwangu, ni mtoto nampenda, nitakaa naye, nitaishi naye.
Unakaaje naye mtoto wa watu chini ya miaka 17 na wewe Dede unaishije naye?
Sasa sinakubali kwani anasoma?
Huyo si sana mwanafunzi.
Yule alikuwa asomi.
Sasa kwa huo
Yaani kosa yule, kosa ni kumkataa.
ni kosa kisheria, sawa, kutembea na mtoto chini ya miaka 18, si ndio? Hilo ni kosa kisheria.
Mwanafunzi
Sasa wewe unasema mwanafunzi kamchukua mtoto wa miaka chini ya 18 mtaani hapo, tembea naye, mpe mimba, kama uone hilo jambo litakuwaje?
yule sio mwanafunzi. Sasa si kwani watu hamna ndoa hapo, hamna ndoa hizo za utotoni sijui ni nini unasikia kila siku.
Hiyo ni kosa. Yaani hiyo ni kwamba umemlaghai. Sasa mimi silizungumzii kwa kulishadadia, lakini natamani huyo kiongozi awe kweli hajahusika kwa sababu ya kuleta taswira nzuri ndani ya taasisi. Kwa hiyo natamani iwe kweli huyo kiongozi hajahusika.
Lakini mimi mtazamo wangu
Ingawaje napata ukakasi sehemu moja, kwa maana kwamba huyu mchezaji alianza kuondolewa, yani waliingia makubaliano ya kuvunja naye mkataba kabla ile tukio halijaibuka.
kuvunja mkataba.
Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba walikuwa na makubaliano ya kuvunja mkataba ya pande zote mbili.
Ndio.
Baadaye linakuja kuibuka tatizo kwamba huyu mtu kuna hiki na hiki na hiki na hiki, alafu anayehusishwa ni mtu ndani ya taasisi.
Na
Tafsiri yangu ni kwamba inawezekana ndani ya yale
labda stahiki zake ya kuzingatiwa.
inawezekana mpaka wanakuja kuvunja mkataba, ina maana tayari kulikuwa kuna tatizo lilionekana sehemu, wakaona ili ngoje tulimalize hivi. Sasa hii ni tafsiri ambayo binafsi naweza nikasema nikajiuliza, kwa maana kwamba wameona kwamba kutakuja kutokea tatizo baadaye, kwa sababu tayari ilishatokea, tumalizane hivi. Lakini natamani iliwe si kweli, kwa maana kwamba natamani huyo kiongozi awe kweli hahusiki. Naam.
Lakini kama ingetokea mfano labda ni yule tuseme labda ana miaka 18 au 19, kwa maana mtu mzima. Ni sawa sio sawa?
Bado si sawa.
Mbona juzi klabu ya nchini Afrika Kusini unaona mchezaji kamuoa CEO, tajiri boss kamuoa.
Kamfanyaje?
Umesema kafanyaje?
Kamuoa. Na huyu labda atangaze ndoa, labda ana miaka 19 anatangaza kumuoa.
Nielewe. Haiwezekani, yani umesema kamuoa. Mimi ni kwa
Sikafunga ndoa, maanake walianza kuwa na mahusiano ya uchumba Fumo.
mimi yani mimi sikatai. Mfano hata ingekuwa leo hii saba unafanya kazi kwenye taasisi ambayo bosi hajaolewa, si ndio? Alafu akasema mimi nataka tuoane na Isa Dede. Kwa sababu wewe ni mfanyakazi. Kwa tafsiri ya kawaida sawa, si ndio?
Si mnaanza kuwa na mahusiano kwanza Fumo? Yaani mtaanzaje kuoana? Mnakuwa na mahusiano.
Mnakuwa na mahusiano, mwisho wa siku mnaamua.
Haya, tupo katika kipindi hichi cha mahusiano. Haya, ndo njoo miaka 19 hapo labda mfano yule msichana. Ndo tupo katika nani mahusiano. Kufuata process ya ndoa, tabu ingekuwa wapi?
Hakuna tabu. Kama utamuoa hakuna tabu, na kama umri unaruhusu hakuna tabu. Tabu inakuja sehemu moja, kumpa mtoto wa mtu ujauzito alafu awe ametimiza miaka 18 au hajatimiza ukaukana. Hiyo ni tabu kwa taasisi ambayo inalea mabinti. Ngoja nimalizie, usinikatishe. Kwa taasisi ambayo inalea mabinti, mimi nina binti yangu sawa, ana miaka 18, 17, pengine hata 20, ni mchezaji mpira, naamini ndoto zake zitatimia akienda pale Fountain Gate, si ndio? Lakini likitokea tatizo kama hili, wakati kuna taasisi zinashindana na Fountain Gate, wapo Simba Sports Club wana timu ya wanawake, wapo Young Africans wana timu ya wanawake. Mimi tafsiri yangu direct nitasema kwa nini nimpeleke mwanangu kwenye taasisi ile? Huenda akaja akavunjiwa ndoto zake, ngoja nimpeleke huku. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kawaida, kuwa na umri 18, 17 na 20 ukapata ujauzito ndani ya hiyo taasisi si jambo zuri. Ila kama huo umri unaruhusu kuoa au kuolewa, alafu akatokea kiongozi akaamua kuoa au kuolewa, mimi sitoshangaa, kwa sababu ni kama mfanyakazi akaamua kuolewa au kuoa na bosi wake.
Lakini bwana tumalize. Mimi nadhani ili jambo tunatakiwa kwanza tusikie labda kutoka kwa Fountain Gate, lakini pia tusikie kutoka wametoa taarifa, lakini bado ina maswali mengi kwenye uchunguzi, kwa sababu kwanza sasa hivi tunataka tufahamu.
Fountain Gate niliona taarifa yao. Wamesema kwamba wapo kwenye uchunguzi. Ingawaje mimi najiuliza anayechunguza nani?
Maanake unaposema uchunguzi maanake ni kufanya mawasiliano na shirikisho labda la Kenya kwanza moja, kwa sababu kuna taarifa inasemekana
Wao wamesema wana maushirikiano na shirikisho la mpira wa miguu Kenya, Tanzania TFF na wao Fountain Gate. Ila swali la kujiuliza, nani anachunguza? Kwa sababu hapo kuna issue moja, sawa? Inawezekana ukakuta anayechunguza ndiye muhusika.
ndio,
Yaani kwa mfano wewe ni victim, si ndio?
na hata alotoa.
Mwathirika. Wewe si mwathirika?
Bwana tumalize bwana Mzafumo, hilo jambo linatuchanganya
Okay. Bwana, okay. Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ulikuwa unafuatilia kipindi ni B5 Sports, tulikuwa tunajadili mambo kadha wa kadha, ligi kuu soka Tanzania bara, klabu bingwa barani Afrika, Young Africans, Simba Sports Club, timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kusafiri kuelekea Ivory Coast, lakini pia na hili sakata la dada huyu wa aliyekuwa akitumikia Fountain Gate kupata ujauzito, na ujauzito huo ukisemekana kutoka kwa kiongozi wa Fountain Gate, ambapo taarifa rasmi imetolewa na wenyewe na wakisema kwamba hili jambo lipo chini ya uchunguzi na kiongozi huyo amesimamishwa. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma kamera ni Isaa Dede, nyuma kamera ni Samiri, mwenzangu ni Isaa Dede Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa. Hatuna la ziada.
mpaka wakati mwingine.